Tunahitaji viongozi ambao tumewachagua kwa kura kwenye masuala ya msingi wanaongea kwa mamlaka. Huwezi ukawa na kiongozi sasa diwani anaogopa wataninyima kura, sasa unajua, lakini swala la maji ameona ni la msingi na ametoa nini? Mamlaka. Haya ndo mamlaka, ndo maana tumempigia kura. Hatukupigia kura diwani anayejificha ficha chini ya mkurugenzi anatafuta tafuta posho. Amesema maji yatafanya nini? Yatawekwa na wana akina mama. Injinia ametuambia ukienda mbali sana ni viwanja vinne vya mpira wa miguu. Unakutana na nini? Na maji, unachota unarudi nyumbani. Hatutaki akina mama wanazagazaga mtaani, mwisho vile vijanja vijanja vile vinawavizia. Wakati sisi akina baba tunacheza bao huko na kulinda ng'ombe wetu, tunajua mama yuko salama.
Kwa wilaya pamoja na msafara wako kwa ujumla. Ndugu wananchi, mimi kwa majina naitwa Joseph Magori Nyamuhanga, ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha Maburi. Kwanza kabisa napenda niwapongeze sana, nipongeze serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi chini inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo la maji linatugusa wote, kama wenzangu walivyotangulia kulieleza, ni jambo muhimu kwa maisha ya binadamu. Mheshimiwa, napenda sana nimpongeze sana diwani wangu wa kata ya Nyambureti. Kwa kweli hili zoezi limeanza muda mrefu, lakini hatimaye baada ya kuingia miaka miwili tumepata maji. Napenda nikupongeze sana binafsi pamoja na juhudi zako za kutupatia maji. Pia napenda niwapongeze viongozi wangu wote wa Chama cha Mapinduzi, japo kuna wengine, ndugu mwenyekiti, wanatusaliti, wanapiga chini kwa chini. Hata jana kulikuwa kuna mkutano, nadhani utapata taarifa kwamba haya maji wajumbe wa serikali ya kijiji tumeyauza, tumeshirikiana na mwenyekiti, yanasema maneno kwa sababu Mheshimiwa mkuu wa wilaya umekuja na safu yako na sisi tunatoa taarifa, una watendaji wa ngazi zote. Tunaomba watu hao watueleze tulikula wapi rushwa na tuliuza kwa nani na aliyetuuzia ni nani. Maki wanatuchafulia majina kabisa. Kama mlivyotangulia kusema kuna kampeni za 25 za chini kwa chini mheshimiwa. Sasa watu wengine tunavurugiwa. Lakini ni mambo yako wazi, maji tuliyaomba na wananchi wanafurahi, kina mama wamepiga vigelegele. Hilo ni moja. Hilo nadhani nimeshawaeleza. Jambo la pili nilikuwa naomba mheshimiwa mkuu wa wilaya na meneja wa RUWASA kwa pamoja, naombeni sana wakubwa, kwa sababu mradi uliotanguliwa ni wa Mabuli na Monuna kwenda Nyambureti, na maji yanapotoka ni Mabuli, hususani Moningoli. Ni kweli wanavyolalamika wananchi kwamba kulikuwa na tatizo la watumiaji wa kawaida wa nyumbani, mifugo na kilimo. Sisi tuna asili kama ya Wamasai. Yaani ukipeleka mradi kwa Wamasai usipojali ng'ombe, ule mradi unakuwa kidogo si mzuri sana. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Mheshimiwa mkurugenzi wa RUWASA, sijui ndo mwenyekiti, sijui ndo nani, meneja, kwamba utusaidie sana pale unapoweka, unapoyapeleka Monuna na Nyambureti, utuwekee bilika la maji kwa ajili ya mifugo ya kwenye chanzo pale. Alafu utuwekee na DP, kwa sababu maji yatakavyokuwa yanaondoka, ina maana watumiaji wa maeneo yale pamoja na mimi nitakuwa nimekosa maji. Na mradi wetu nasikia ndio unasainiwa leo, hatujui utakuwa utaanza lini, japo tuna matumaini ya kuanza. Hilo nakuomba sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na safu yako ya maji, mtusaidie kwa hilo. Jambo lingine kidogo mama wa jiji kalimaliza hapo. Kupata maji, wenyeji sisi tulikuwa tunahitaji maji kwa sana, lakini tunaomba mtufikirie, mtuongezee birika nyingine jamani, zile za kuchotea maji. Kwa mfano nadhani ukipita hapo kwenye kona kuna manyumba ya kienyeji mengi sana hapo, ndio kwangu pale. Sasa pale kutoka pale kwenda pale ni umbali mrefu, na watu wanaotoka kule milimani kwenda pale ni umbali mrefu. Waheshimiwa mnaohusika na mambo ya RUWASA, mtuongezee angalau hata birika moja mitaa hiyo, litatusaidia sana. Kwa maneno mengine nilikuwa kwa kuhitimisha, naomba niwashukuru sana viongozi mliokuja na
Wana hujumu, mimi naweza kuita ni hujuma. Sisi tunaamini kwamba maji ni usalama. Maji ikikosekana hapa, watu wanaweza kupoteza maisha.
Wote wale tutakao wabaini kwamba wanauhujumu mradi kwa namna yote ile, kwa kushawishi wananchi, kwa kufanya vyovyote vile. Ndio maana tumekuja safu nzima hii. Wewe uchague tu uangukie mkononi mwa nani, sisi hatutaka kuangalia sura. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, tuko imara. Yeyote atakayehujumu mradi huu kwa namna yoyote ile ya kushawishi au kufanya nini, sisi tuna namna zetu za kuwajua ni nani wanaokwamisha mradi huu, tutawapata tu. Na mwenyekiti, nikuambie, nikikuletea listi, mwenyekiti wa CCM, kama nia yao ni kujipanga kwenye uchaguzi wa chama mwaka huu au 24 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa au 25 au ta blacklist. Mimi nikishajua anahusika kuhujumu mradi wetu huu, mwenyekiti, nitakuletea orodha. Akajaribu upande mwingine wa pili. Lakini nasema maji ni usalama, hatutamfumbia macho mtu yeyote yule anayehujumu mradi wa maji. Hatuwezi kwenda hivyo. Hili la mabirika kwa ajili ya kunyeshea mifugo, meneja ameshatolea maelekezo na itazingatiwa, wala sitaki kulizungumzia. Serikali ya vijiji mko hapa, nilikuwa naangalia wale watoto wetu pale, nilidhani saa hizi wanapata hata chakula cha mchana. Wanapata chakula shuleni?
Okay.
Wale watoto ni wanani? Ndugu zangu, niwaambie serikali za vijiji hivi, pamoja na mambo mengine haya tunayozungumza, tulishatoa maelekezo. Watoto wetu wanapata shuleni hata chakula cha mchana. Kwani nyie asubuhi mlivyotoka nyumbani si mmekula? Saa hizi mkitoka hapa si mnaenda kula? Wao sio binadamu. Wanachomoka alfajiri kwenda shuleni, hata kikombe cha chai hakuna najua. Wengine mna maziwa nyumbani, hata mtoto kunywa kikombe cha maziwa aende shule hamna. Anarudi jioni ndio anakutana na chakula. Wewe umeshapata chai asubuhi, mchana umekula, jioni mnakula tena wote. Serikali za vijiji, mimi natoa maelekezo kwenye kata zetu, tunaletea maji, huduma tunaletea, mvua inanyesha. Wewe kupeleka debe moja la mahindi na kibaba cha maharage ili mtoto wako apate chakula, unadhani saa hizi hata ukifundisha wanasikiliza wale? Si wana njaa? Mimi hilo ninaacha tu kama angalizo.
Mm.
Afisa tarafa upo, watendaji wapo, wenye viti serikali mpo, ili mlifanyie kazi.
Nimeanza na walio tayari.
Nilikuwa nauliza hao watoto mpaka saa hizi hawajasikia njaa.
Na walio
Mbona nyewe mkikaa toka asubuhi mpaka saa hizi mmeshasikia njaa, si ndio? Haya, hilo nawaachia.
mkuu wanasema waligomesha, walishajadili
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, waligomesha Hivi we mama,
Nani aligomesha?
wazazi.
ukimkosa mtoto si unaenda mpaka kwa mganga wa kienyeji? Mungu kakubariki umepata mtoto leo, kumpatia chakula mnagomeshana huko. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hili nadhani tutarudi siku nyingine. Kwa wale ambao wamegomesha, Mheshimiwa diwani, unayo mamlaka kamili na serikali zako. Wale wanaogomesha, labda watoto wale sio wa kwao, wakuambie kama waliwazaa wenyewe na ni watoto wao, lazima hakikisha wanawapatia chakula cha mchana, kwa sababu hata angekuwepo nyumbani si angekula. Sasa huko anayekula hizo chakula unadhani mwalimu? Wala walimu hawana shida na hayo mahindi mkiyaleta na maharage. Mtoto wa kwako anapokula shuleni unaona wivu. Haya, mimi sitaki kulizungumzia zaidi hilo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikushukuru sana na uongozi mzima, wajumbe wa kamati ya usalama, viongozi wote, wananchi, tunahitimisha mkutano wetu. Labda tutakutana siku mwezi wa 7 sio mbali, tutakuja kuzindua mradi. Mwezi wa 7 mradi ukikamilika, tumesema tarehe 2 mwezi wa 7. Mwezi wa 7, na kisha Mungu atujalie tuje tuzindue. Na siku yetu tukizindua tutakula chakula cha mchana na watoto wetu. Asanteni sana.